Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na ule mstari wa 11 hadi mstari wa 16. Ni kitabu kinachoongelea habari. Ukianza kusoma ile mistari ya kwanza, ukianza kushuka pale, utaona Biblia inavyoeleza Israeli walimtenda Mungu dhambi. Israeli walimkosea Mungu, walikwenda kinyume na maagizo ya Mungu, na Mungu aliamua kuwaadhibu Israeli. Na kwa mujibu wa Biblia, kwa vile inavyoeleza Mungu anasema, Biblia inasema Mungu aliwatia mikononi mwa Wamidiani. Kwa hiyo mkono wa Wamidiani ukaanza kuwashughulikia Waisraeli au taifa la Mungu, na walishambuliwa kweli kweli, kwenye mashamba walipigwa kila mahali, wakakimbilia kujificha kwenye mashimo na mapango, wengine wanauawa, wengine wanakimbia. Wakati huo hali imechafuka, hali ni tete. Kijana mmoja anayeitwa Gideoni, yeye ninaamini kwamba mtu huyu alikuwa na swali la namna hii, ingawa halielezi moja kwa moja, yani haielezi moja kwa moja kwamba alikuwa na swali la namna hii, lakini yale matendo, kile alichokifanya kinaonyesha wazi kwamba mtu huyu alikuwa anatafuta namna ya kufanya, si kwa ajili yake tu, na kwa ajili ya familia yake. Sasa swali nawezaje linaweza kuanza kwa mtindo wa namna hii. Kwanza, anayejiuliza swali hilo, nawezaje, ni lazima ajue mimi ni nani. Gideoni anapepeta ngano, lakini yuko mapangoni. Lengo ni kuisaidia familia ya baba yake, lakini yeye pia asingependa kuonekana mbele za maadui, kwa sababu maisha yake yatakuwa hatarini. Lakini anaona ninaweza kuthubutu, kama nyumbani hakuna chakula, kama taifa zima au watu wa Mungu tuko katika hali ya namna hii, nawezaje mimi? Nawezaje mimi? Naweza kuhusika na kipi? Naweza kufanya nini ili mambo yaweze kuwa angalau kupatikana hata wokovu kwenye nyumba ya baba yangu? Anajaribu kuonyesha nia yake njema kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya ndugu zake. Anajaribu kuonyesha nia yake njema akiwa katika mawazo, akiwa katika utekelezaji wa kile anachowaza. Biblia inasema Mungu anamtokea, yani malaika wa Bwana, ambapo tunasema kila mahali utakapoona pameandikwa malaika wa Bwana katika moja ya vitabu vya Agano la Kale, inazungumzia kwamba alikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo pale tunasema Yesu Kristo mwenyewe alimtokea Gideoni kumwongezea nguvu, kumwonyesha kwamba katika hilo unaloliwaza ndilo na mimi ninaloliwaza. Natafuta watu wa aina yako watakaosimama kwa ajili ya taifa langu. Natafuta watu wa aina yako watakaosimama, watakaowaza ninavyowaza, watakaofanya ninayotaka, watakayosimama mahali ambapo ningesimama. Natafuta mtu wa kusimama asimamie jambo fulani.
Amen.
Huo ndio wakati yuko kwenye mapango, yuko pangoni, yani yuko kwenye mashimo au kwenye pango, amejificha. Ndiyo maana neno la Bwana linapomjia malaika anamwambia wewe ni shujaa. Anamtazama kama shujaa. Kwa nini? Ameweza kujitetea na bado anawaza kuwatetea na wengine.
Hallelujah.
Yaani ni jambo ambalo nawezaje? Ili swali nawezaje, wewe kwanza ni nani unayejiuliza hilo swali?
Amen.
Ni nani? Wapi? Ni nani kwa hiyo familia?
Gideoni anajiona kwamba yeye ni nani, lakini hali ya Gideoni inaonyesha wazi kwamba alikuwa anajitambua kwamba kwa mimi sijui naweza kufanya, sijui nitafanikiwaje, lakini ninachojua naweza kufanikiwa. Kwa lugha nyingine, ana imani, kama ambavyo Meshaki, Shadraka na Abednego walipomwambia yule mfalme, anawaambia kama msipoanguka na kusujudu tawatupa katika tanuru ya moto. Akafikiri wataogopa, lakini neno walilomwambia, wakamwambia hatuendi kutafakari, hatuna muda huo. Maana mfalme anasema katafakarini muone kama inawezekana, panda inapopigwa fanyeni 1 2 3. Wakasema tumekusikia, lakini hatuna haja ya kwenda kutafakari, lakini hatuna haja ya kubadilisha kile ambacho tunakiamini. Kwenye moto kama mtatutupa, kama Bwana tatuangamiza huko na tuangamie, lakini hatuko tayari kuabudu sanamu, hatuko tayari kusimama na kujifungamanisha na sanamu yako.
Amen.
Walikataa. Kwa Gideoni anapepeta ngano, atatokaje kule ndani asaidie familia wapate chakula? Mungu anamtokea. Swali, nawezaje? Watu wengi huamka na hili swali, hata watu wa dunia wanaamka na hili swali, nawezaje kuwa msaada kwa familia yangu? Nawezaje kuwa msaada kwa ukoo wangu ambao uko katika hali tete, hawamjui hata Mungu? Nawezaje kuwa msaada kwa taifa langu kwenye eneo fulani? Lakini anapojiuliza hilo swali anajijibu kwanza pia, mimi ni nani mbele za Mungu? Mimi ni nani kwa taifa langu la Tanzania? Mimi ni nani? Naweza nikafanya nini kwa ajili hiyo? Achilia mbali, tuende kanisani. Mimi kama Gombo Maranatha, muamini ndani ya Gombo Maranatha, naweza kufanya nini ili Gombo Maranatha iende? Naweza kuhusika na jambo gani? Mungu anatafuta watu wanaowaza awazavyo ili awaweke mahali aweze kuwatumia. Alimtazama Musa. Musa ilipofika wakati akiwa kule Misri, Musa katika mazingira aliyokuwa nayo, kwa historia inavyoelezea, kwa habari ya kuzaliwa kwake, habari ya maisha yake, habari ya elimu yake, akiwa kule Misri alikuwa ni mwenye elimu ya juu ya Kimisri, yuko vizuri, anakaa mahali pazuri, anaishi maisha mazuri safi kabisa. Lakini yeye si miongoni mwa wale ambao wanaitwa watumwa, ingawa ni watu wa kabila, yani ni watu wa taifa moja naye. Na Musa, ulielewa vizuri, na Musa alikuwa ni miongoni mwa kabila ambalo limelaaniwa na baba yao, yani mzee Yakobo, kwa sababu Musa alizaliwa na Lawi na Lawi, yani Biblia inasema Lawi. Anasema Biblia inasema mtu mmoja wa kabila ya Lawi akaenda akaoa mke wa kabila ya Lawi, wakapata mtoto ndiye Musa. Muda ulipofika yule mama akamtoa, akamwekea, akamtengenezea kisafina mtoto, mambo kama hivyo. Binti Farao akamchukua, akamlea, akamhudumia, mambo yakaendelea. Kwa lugha nyingine alikuwa ni Mlawi kabisa Musa. Sasa kwa kuwa alikuwa kwenye kabila lililolaaniwa, yani kwa Lawi ambaye tayari baba yao mzee Yakobo mpaka kwenye ukoo, yani mpaka kwenye kizazi chake aliwatoa, yani alichukua watoto wa mzee Yusufu wawe ni watoto wake, akamwacha Lawi, akamtoa kabisa, hahesabiwi. Na Musa anasema Maanake kwa lugha ya leo tungeweza kusema huyu aliyelaaniwa ni haramu, au huyu aliyelaaniwa hafai kwa lugha ya leo. Lakini Mungu haangalii wanavyoangalia wanadamu. Mungu haangalii wanavyoangalia wanadamu. Wazo hili ambalo Musa alikuwa nalo lilikuwa ni wazo ambalo kama ni lugha ya kibinadamu waliostahili kuwaza alivyowaza Musa kwa ajili ya taifa lake ni hawa ambao walionekana wamebarikiwa, wamehesabiwa, wanafurahiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa akiwa kwenye kabila hiyo hiyo ya Lawi, lakini yuko kwenye utawala au yuko kwenye nafasi fulani, ana elimu. Biblia inasema aliwaza, yaani Biblia inaonyesha aliwaza awazavyo Mungu. Kumbuka Biblia inasema Mungu anasema nimesikia mateso ya watu wangu Israeli, nataka niwatoe kule waliko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Mungu anazungumza hivyo, kuna vitu Musa anafanya huko. Musa anasema sitaridhika, ndugu zangu hawa wanateseka, wanahangaika, sitaridhika, niendelee kukalia kiti. Biblia inasema alichukua hatua. Hatua ya kwanza ilipelekea auwe, akaua mtu mmoja Misri kwa kumtetea mtu ambaye ni taifa moja naye. Siku nyingine anajaribu kuwatetea, anajaribu kuwapatanisha ndugu wawili ambao ni wa taifa moja. Anasema msigombane, kwani mnagombana na nyinyi ndugu? Wakamsukumia mbali, wakaambia unataka kutua kama ulivyomuua na yule. Habari zikamfikia mfalme. Mfalme akasema haina shida, huyu kijana ni wa kuua. Musa akakimbia, ni mlaniwa. Tukumbuke, tuko pamoja. Yaani amefika huko, Mungu kampa darasa la kutosha. Alafu muda ulipofika, Musa bado lile, yani ile hali ya ndani yake ya kuwaza awazavyo Mungu kwa ajili ya taifa. Biblia inasema Musa anatembea, anaona kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Kwa mujibu wa Biblia inasema, anasema kijiti kinawaka moto amekiona, lakini hakiteketei. Akasema nitageuka niyaone maono haya. Kwa nini kijiti hiki kinawaka moto na hakiteketei? Alipogeuka, Biblia inasema alisikia sauti inamwambia, vua viatu vyako, maana mahali hapo unapokanyaga ni nchi takatifu. Halo, katika historia, kwa mujibu wa wengi wanahubiri na kuzungumza kwamba huyo Musa swala la kugeuka ni dhambi tu peke yake ya kuvua viatu, ndiyo Mungu alikuwa ameilenga, lakini hawaangalii kile kilichofanya Musa, yani kile alichokiona Musa, aliona nini? Yani Mungu anamuita mtu bila kujali yuko kwenye hali gani, lakini anawaza nini? Anafikiria nini? Mungu anamuita mtu kwa sababu hakuna mtu ambaye ameumbwa bila kuwepo kwa kusudi la Mungu ndani yake. Kwa wote tunalo kusudi la Mungu ndani yetu. Inategemea tunawazaje, tunawaza nini katika kutimiza hilo kusudi la Mungu ambalo liko ndani yetu. Na watu wengine bado hawajajua kwamba wanalo hilo kusudi la Mungu ndani yao. Musa ni wa kabila ya Lawi, lakini kwa kusudi la Mungu wakati wa mauaji ya watoto wote, yeye Mungu alimbakisha kwa sababu ya kusudi la wakati.
Amina.
Na wakati ulipofika, angalia, Mungu anaanza kupelekea mawazo mazuri. Musa anawaza na yuko tayari kuyatumikia mawazo mazuri anayoyaona.
Amen.
Na Biblia katika theolojia tunasema hivi, Musa anapoona hivyo, tunasema hivi, kile kijiti alichoona kinawaka moto hakiteketei, sio kwamba ni kijiti kama mti fulani labda moto unawaka na nini. Ni aina ya kabila lake, kwa sababu hahesabiwi.
Miongoni mwa wana wa Yakobo hahesabiwi. Hata kwenye tawala zote, kwenye mahesabu, kwenye sensa hawakuhesabiwa. Angalia kitu Mungu anafanya. Anafanya mageuzi yasiyokuwa ya kawaida. Kwa Musa analiangalia hilo kabila ambalo yeye yumo. Sisi ni Walawi. Yaani ni swala la kukaa, ni swala la kukaa na kutafakari. Kuna nini ambacho kipo ndani ya kabila letu kama Musa na Walawi wote? Kwa nini kijiti hiki kinawaka moto hakiteketei? Ni neno la kimafumbo, sio neno ambalo liko halisia. Ni neno la kimafumbo. Maanake kwa nini kabila ya Lawi imelaaniwa na imekusudiwa, inaonyeshwa kuwa imekusudiwa mabaya, na mzee Yakobo ametutenga kabisa hata kwenye miongoni mwa familia. Kwa nini sasa ili kabila halifutiki kabisa? Yaani walikuwa wanashambuliwa, wanasemwa vibaya, wananenwa vibaya, wanauawa, watoto wakizaliwa wauawe na nini, lakini bado wanaendelea kuongezeka. Biblia inasema kadiri walivyowaua ndivyo walivyozidi kuongezeka. Sasa Musa, hilo lilikuwa ni swali kwa Musa. Kwa nini kabila letu hili lina nini? Hili kabila letu hili kuna nini ndani ya kabila letu hili? Mbona linatendewa haya na haya na haya, na hata baba tu alitukataa? Kwa nini sasa bado tupo? Mbona hatufutiki kwenye uso wa dunia? Ndo ile kijiti kinawaka moto hakiteketei, neno la kimafumbo. Na Mungu anapoanza kusema naye, Musa anajaribu kujitofa, anasema mimi sitaweza, sina nini. Lakini Mungu baadaye anamwambia Haruni yupo huko, na Haruni ni kaka yake, na yeye ni Mlawi. Sikiliza, kuna mambo ambayo Mungu ameweka ndani yako, kuna makusudi ambayo Mungu umezaliwa nayo. Kuna yani, kila mtu amezaliwa kwa kusudi na kusudi. Yani huwezi kuwa bure duniani. Kwa nini ninaishi maisha haya lakini bado ninaendelea kuwa hai? Kwa nini wengine wanakufa mimi bado ninaishi? Kwa nini niko Gombo Maranatha? Kwa nini niko Tanzania? Kwa nini niko Kidimu? Sijui ni Kidimu huku. Kwa nini niko wapi? Kwa nini niko kwa nini mimi niwe hapa nilipo? Nipo kwa ajili ya nini? Nitamuuliza Mungu, ataniambia, atanifunulia hilo kusudi. Alafu na mimi nitajiona ndani ya lile kusudi, alafu nitaanza kutumikia lile kusudi. Ukishaanza kutumikia lile kusudi, sikiliza, kusudi lako linaamua uishi umbali wa maisha kiasi gani.
Amina.
Sasa usiwe bure kwenye jamii yako, mahali ulipo, usiwe bure. Hakikisha unakuwa baraka.
Amina.
Kanisani mahali ulipo, usiwe bure. Hakikisha unafanyika baraka kila mahali unapokuwa.
Amina.
Mungu akikukutanisha na mtu, fanyika baraka kwa huyo mtu, lakini tafuta kujua kusudi la Mungu la kukukutanisha na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nawezaje? Gideon anasema nawezaje? Mungu anamtokea. Mambo yanafanyika, vitu vinafanyika. Swali hilo linaweza kuwa pia wakati mwingine, nawezaje kutimiza mapenzi ya Mungu mahali nilipo? Yanatafuta, naisumbua akili yangu, nasumbuka hata katika maombi, nachukua hatua ya kuomba na kumuuliza Mungu kwamba Mungu, nawezaje kutimiza mapenzi yako, kufanya yale ambayo ndiyo makusudi yako, nawezaje? Unajua kuna wakati mwingine watu hawawezi kufanya. Ukiwaambia habari ya uimbaji hawawezi kuimba kwa sababu hawajui. Yaani hawataki kusumbua ufahamu wao, hawataki kujiunganisha na baraka za utumishi. Kwa wakati fulani nilifundishaga somo nasema kutembea katika neema ya utumishi. Kuna mambo ukiwa unayafanya kwa ajili ya Mungu ni automatic wewe ni mbarikiwa tu. Yaani uhitaji mtu aseme ubarikiwe. Mimi nishabarikiwa tangu zamani. Ila tu ninakaaje kwenye connection ya hizo baraka.
Kwa hiyo kuna mambo tunatakiwa kuyafanya, lakini tunapofanya hayo yanatuonyesha kwenye ramani. Wakati mwingine tunakuwaga na maswali mengi, nawezaje kuisaidia familia yangu? Lakini hujawahi waza nawezaje kuwa baraka katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amina.
Kama una karama na unajijua, tumikia karama uliopewa. Kama una huduma Mungu amekupa, tumikia huduma uliopewa. Kama uko unatambua kusudi lako na huduma ya faraja, una huduma ya nini, tumikia. Yaani kila wakati wewe sumbuka kuona nawezaje kutimiza kusudi nililobeba, na utaona Mungu akihusika na maisha yako. Hautabaki kama ulivyo. Mungu wetu ni mwaminifu na hajawahi kutuchoka, hajawahi kushindwa, anatuwazia mema kila itwapo leo. Wakati wote utakapokuwa unaona hawa wengine ndo wanafaa, hawa wengine ndo watafanya, hawa wengine, mambo mengine yatakuwa yanakwenda, lakini wewe haujioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninaamini kabisa ujumbe huu umekusaidia.
Amina.
Jione kwa namna tofauti na vile ulivyokuwa unajiona jana. Jione kwa namna tofauti kwenye huduma yako. Jione kwa namna tofauti ndani ya Gombo Maranatha. Jione kwa namna ya tofauti. Biblia inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Vile unavyojiona ndivyo unavyokuwa. Mungu anataka kutembea na watu ambao wanataka kutembea naye, yaani wanataka kuishi, wanataka kutumikia. Hatufanyi kazi ya Mungu, tunafanya kazi pamoja na Mungu. Sasa na wewe inabidi ufanye kazi pamoja na Mungu na Mungu atakubariki.
Amina.
Tusimame. Siku ya leo unitie nguvu, uniongoze, unipiganie, unishindie, uwe pamoja nami kwa jina la Yesu. Ninapoishiwa nguvu, unitiwe nguvu, unitie nguvu, unitie nguvu kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, wewe ni msaada wangu, wewe ni kimbilio langu, wewe ni mwema kwangu. Ninakusihi usiniache, usinipungukie. Ee Bwana Yesu, wanavyoniona wanadamu ninatambua si kama vile unavyoniona. Ee Bwana Yesu, nifanye imara kila wakati kwa kusudi lako, nifanye imara kila wakati kwa kusudi lako, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, maana uko pamoja nami, hautaniacha, hautanipungukia. Utukufu ni wako, heshima ni zako, kwa jina la Yesu, amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa. Neema yako iwe juu yao, wasione kupungukiwa wanapolitumikia kusudi lako maishani mwao, katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu naomba nikiamini na kushukuru, amen. Amen. Asante.
Kijiti kama nilivyoelewa, ambacho kipo kinawaka moto. Moto ni maisha ya mwenendo wa dunia. Maisha ya mwenendo wa dunia hii yameweza kuwa ni moto, ili niungue, niteketee, niende jehanamu. Lakini kumbe mbegu ya Bwana ya neno la Mungu hai imepandwa ndani yangu, nimeupokea wokovu. Kwa hiyo kwa wokovu ule siteketei.
Amen.
Hali kadhalika pia katika huduma yetu hii ya Gombo, tumepita katika tufani. Katika tufani hii macho yangu, macho ya wengi yalishtuka na kuona moto ambao unateketeza huduma, unateketeza watumishi. Lakini bado yule aliyesimama na Bwana hateketei. Huduma hii haitateketea.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.